Nijuze, kivuli cha amani.
Sheikhana Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Tayyib, walillahi alhamdu wal minna.
Karibu sana Omani, imani, amani.
Mashaallah, tabaraka arrahman.
Jihisi upo nyumbani Sheikh wangu.
Shukran sana, nimeshajihisi.
Sisi kama Waomani tunafarijika, tunafurahika sana kwa uwepo wako katika nchi yako ya Omani.
Mashaallah, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah wabariki. Na mimi pia nimefarijika kuwepo na nyinyi.
Na labda safari yako, tunapozungumzia safari yako ya kuja Omani, Sheikh wetu, kwanza Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri aliyekuwa sababu ya kutuletea mtu kama wewe katika nchi ya Oman. Allah amjazi kila kheri Sheikh wetu Sefu Al-Battashi.
Amin.
Labda awali ya kupanga nayo ilikuwaje, tukipata labda kujua safari yako ilianza vipi Sheikh wetu?
Lillahi alhamdu wal minna. Kwanza nilipata kuvutiwa kuja Omani mwaka 2016.
Mashaallah taala.
Pindi nilipokuwa kuna mama mmoja kaja kule ili nimsomee ruqya.
Mashaallah taala. Allah ibarik.
Alipata mtihani kwamba kila akipata ujauzito karibia mara 6 inaharibika.
Subhanallah, subhanallah.
Na amefanyiwa vipimo vyote kwa matibabu. Lakini kaonekana hana tatizo.
Subhanallah.
Allah katia taufika akaja kule, ndio ikawa mimi namsomea kwa muda wa wiki 2 takriban.
Mashaallah.
Alhamdulillah, saa hizi amepata mtoto na mtoto amemwita Muhammad.
Allahu akbar.
Kama mimi. Na sasa yuko na miaka 7, lakini kila nikimsomea nikimsikia akielezea kuhusu Oman, sawa kuhusu zaidi Sultan Qaboos alayhi rahmatullah, mimi kawa navutiwa sana ni zuru nchi ambapo kwamba kiongozi ni mtu ambapo kwamba anaongelewa vizuri na raia wake.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Lakini alhamdulillah kila kitu kinaenda na wakati aliopanga Mungu.
Ndio, ndio.
Allah akajalia kupitia darsa zangu na mihadhara yangu, kakangu Abu Nasr ambapo kama ni Seif, tukawa anawasiliana na mimi.
Mashaallah tabarakallah.
Na akawa ananiambia na hamu uje tutembelee Omani.
Naam, naam.
Kwa hiyo mwaka 2022 akajaribu kunitafutia namna nije.
Ndio.
Lakini wallahi alhamdu haikujaliwa, visa tulikosa. Hivyo hivyo amejaribu takriban mara 3 kunitolea visa. Lakini Allah hakutia taufik.
Subhanallah.
Ingawaje sasa hii mwaka 2026 ndo Allah katia taufik, walillahi alhamdu wal minna, kwa rehema yake na kila kitu kinaenda kwa muda aliopanga yeye.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Walillahi alhamdu ndo nikaweza kuja.
Karibu sana, karibu sana. Bila shaka mada yetu ya leo kama wanavyosema, mada yetu ni kem kem, ina mwongozo, ina kuzindua nafsi zetu, Waislamu wenzetu, na vile vile kwa ujumla jamii ikiwa ni ya Kiislamu au sio ya Kiislamu. Uislamu haujaghafilika masuala ya kuishi na vipi uishi, vipi uamiliane na nafsi yako, uamiliane na wengine, wakiwa hao wengine ni binadamu wenzako, hata wanyama au miti au wengineo. Kwanza kabisa, awali ya kuzungumza haya Sheikh, tuanzie wapi?
Mashallah. Wallahi mimi kwanza kitu ambacho kwamba napendekeza zaidi ni yale ambayo kwamba nitakayoyaongea yasiwe tu yanamfaidi yule ambayo kwamba yuko na dini kama yangu.
Ndio, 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 ndio.
Bali napendekeza ama nafurahishwa nikiongea kitu ambacho kwamba inawafaidisha jamii kiujumla.
Vizuri sana.
Pamoja na utofauti wa dini zetu na misimamo yetu. Ndio maana nikachagua mada hii ambayo kwamba inahusiana na muamala au na mahusiano na kuamiliana na wengine.
Ndio, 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 ndio.
Na hakuna yoyote ambayo kwamba yopenda mwingine aamiliane naye vibaya.
Bila shaka.
Kila mmoja ataka mtu aamiliane naye vizuri. Na hauwezi wewe kutoa muamala mzuri ikiwa wewe mwenyewe hauna uzuri.
Allah, Allah, Allah.
Kwa hiyo lazima kwanza uzuri upatikane kwako ndo ufikishe uzuri kwa wengine.
Naam, naam.
Ndo Allah tabaraka wa taala akasema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Bila shaka, naam.
Allah hawezi badilisha yale yaliyomo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyomo kwa nafsi zao.
Ndio.
Wa inna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Bila shaka, bila shaka.
Sasa bila shaka kuketi wewe, kila mmoja anachukua nafasi ya kusafisha varanda yake, basi moja kwa moja nchi ile itaonekana ni safi.
Lakini ukingojea mwingine akusafishie na mwingine pia yongojea mwingine amsafishie, mwisho mtaonekana nyote ni wachafu.
Subhanallah. Naam.
Sasa muhimu kwanza ni mtu mwenyewe kujitengeza, Awe balozi wa uzuri.
Awe balozi wa uzuri.
Ndio kwa maana tukachagua hii mada, lakini hatua ya kwanza ni kumpatia viegezo au vielekezo huyu mtu ni namna gani atakuwa navyo ama ataishi navyo, ili yeye kwanza aweze kuwa mzuri, ndo baadaye aweze kuamiliana na wengine kiuzuri.
Ukiona una maana kwanza huyu mtu mwenyewe ajijenge kabla hajafikiria kuamiliana na wengine, ili mwenyewe ajue namna ya kujikimu, ili nafsi yake hii iweze kumtangaza vizuri mbele za watu.
Kweli kabisa, ni hivyo ninavyokusudia.
Mashallah, mashallah.
Na mara nyingi hauwezi kujijenga ikiwa haujajitambua. Jijue, ujikuze. Sasa ni lazima kwanza mtu ajitambue, na ajitathmini.
ajitathmini
Na baada ya kujijua na kujitathmini, hapo ndo atajua ikiwa mimi ni mtu niko hivi, je, ni malengo yapi yafaa niwe nayo? Na baada ya kutekeleza malengo yake na kuyafikia biidhnillah wa tawfiqihi, ndo hapo atatoa sasa faida katika jamii.
Hapo Sheikh, je, tunaweza kusema kwamba vile vile atambue uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam, akijitathmini ndo atajua pia uwezo ambao kwamba Allah Tabaraka wa Taala amempatia. Na akijitathmini ni lazima ajiamini yeye, lakini asitake watu wamfanye yeye ajiamini au akose kujiamini.
Asitiliwe saini na watu. Ajitambue kwamba mimi na uwezo kadha na kadha na kadha, wa min khilali dhalika nitaanza kutaharrak.
Ndio, ataanza kutaharak. Na kilichowarudisha vijana wengi nyuma na wakakosa kufikia malengo yao ni kwa kuwa wanangojea jamii na wengine wawaambie wao kama wanaweza ama hawawezi.
Na huenda wakawa wanasubiri wakati wanafanya jambo, yani jamii watasema nini baada ya mimi kulifanya.
Wallahu almusta'an alayhi tuklan. Na hapo ndipo mimi nasema mara nyingi, boti unalosafiri nalo ni wepesi kukufikisha ufuoni iwapo boti lile litaweza kuwa madhubuti na kuzuia maji yasingie ndani.
ndio
Lakini boti ile ikipenyeza maji ndani, basi badala ya kufika ufuoni utafa njiani.
Utazama.
Hii ni kumaanisha kwamba moyo wako ni lazima uuzibe vizuri. Usiruhusu maneno ya wengine yapenye kuingia ndani.
Akaleta athari zilizokuwa mbaya.
Na yakipenya hayo maneno yatakuwa kama yale maji yaliyopenya kuingia ndani ya boti. Hautaendeleza safari yako, bali utagharakika njiani.
Allah, Allah, Naam, naam.
Sasa watu ni lazima wajue kwamba hakuna ambao kwamba anaishi peke yake. Kila mmoja anamhitajia mwenzake.
Ndio.
Na hakuna ambaye kwamba utaishi naye hatawahi kukukwaza wala kukuudhi. Ikiwa aliyokubeba miezi 9 tumboni ni binadamu, yuko na mapungufu, kuna wakati atasema kitu au atakufanyia kitu, na kwa sababu hauna jiwe, uko na moyo, pamoja na kuwa ni mamako, lakini ukakwazika na kuudhika.
Bila shaka.
Hii ni maumbile ambayo kwamba yako.
Ndio.
Haimaanishi kwamba maadamu watu wako na maudhi basi utawatenga uishi peke yako.
Hapana, hapana.
Nafurahi sana Imam Shafi aliposema rahimahullah taala, annasu daun wa dau nnasi qurbuhum wa fi i'tizalihim qat'u lmahabbati.
Allahu akbar.
Inni uhayyi aduwi inda luqyatihi liadfa'a sharra anni bitahiyati.
Allah, Allah, Allah.
Asema watu ni maradhi, na maradhi ya watu yatakusibu ukiwa karibu nao na wao. Lakini ukiwatenga ukawa peke yako pia unakata mapenzi, qat'u lmahabbati.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uwe karibu na wao na kidogo uwe na tahadhari na wao.
Naam. Idfa billati hi ahsan.
Idfa billati ahsan.
Naam.
Lakini ukisema utawatenga uketi peke yako, wallahi hautaweza kufaulu wala kufikia malengo yako.
Ndio.
Na hapa kuna neno muhimu nataka ni lichomeke.
Tafadhali Sheikh.
Siku zote huwezi fanikiwa ukitegemea watu, lakini pia hauwezi fanikiwa ukijitegemea wewe peke yako.
Nataka ufafanuzi Sheikh.
Siku zote huwezi fanikiwa ukitegemea watu, ni lazima umtegemee Allah.
Na ujue yeye Allah peke yake ndo kimtegemea, hakuna wakati wowote wala sehemu yoyote atakuangusha kwa jambo lako.
Jalla jalalu.
Lakini pia hauwezi fanikiwa ukiwa peke yako, bimaana ni lazima usaidiwe na watu. Allah ukimtegemea atakujalia mtu katika kiumbe chake awe ni sababu ya wewe kufanikiwa. Ni wewe tu usifungamanishe moyo wako kwamba bila ya fulani mimi sitafanikiwa,
Bali weke bila ya Allah ndio utafanikiwa.
mimi sitafanikiwa. Yani lazima usitangulize Allah.
Ndio.
Lakini huyo fulani atakuja leo akusupport, kesho awe ni mwenye kupinga yako ya kwako.
Adui yako. Ndiyo.
Lakini Allah tabaraka wa taala yeye peke yake habadiliki, wala yeye peke yake hatiwi fitina, wala yeye peke yake anakuwa mkweli kwa hali zote. Lakini binadamu hata akiwa mkweli kwa hali zote, kuna hali nyingine akiwa mkweli bado hawezi kukusaidia.
Ndiyo.
Lakini Allah anakusaidia kwa hali zote.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni lazima ujenge fikra yako kwamba kufanikiwa kwako itapatikana kwa msingi wa kumtegemea Mola wako Na kufanikiwa kwako haitapatikana ikiwa utasaidiwa na kiumbe chake Allah.
Jalla jalalu.
Kwa hiyo ujue kwamba huyu kiumbe ataletwa na Allah anisaidie kufikia malengo.
Ina maana yani unamzungumzia Mwenyezi Mungu ndio atakayesababisha sababu.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu.
Ikiwa mafanikio yatatoka kwa binadamu wenzako, hata labda kwa mnyama vile vile.
Ndiyo.
Sababu yoyote almuradi faraja itakuja.
Ndiyo. Alafu subhanallah, Allah tabaraka wa taala akikuletea sababu na faraja yuweza kuletea kwa njia ambayo kwamba wewe mwenyewe hujawahi kufikiria.
Allahu akbar.
Ana njia zake nzuri na bora zaidi.
Naam, naam.
Na kwa akili zetu tutaona ni njia dhaifu, lakini ndo zitatufikisha kwa kile tunachokihitaji. Kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam kufungwa gerezani zaidi ya miaka 9.
Allahu akbar.
Ilikuwa tunajua Allah ana uwezo kutuma malaika mtoe, ana uwezo mkubwa, asiingie.
Au asiingie min babi aula,
Lakini subhana malika qudus, wallahi leo ingekuwa si Allah ameongelea hili jambo, hakuna yoyote angefikiria kwamba Nabii Allah Yusuf anatolewa gerezani kupitia ndoto aliyoota mfalme. Hawezi fikiria.
Ya musabbib al-asbab.
Kwa hiyo Allah anaweza toa sababu kwa njia yoyote ile ambapo kwamba wewe kwa akili yako unayoiona kubwa haiwezi waza kwamba njia hii ndio itatoka sababu.
Yoyote ile Allah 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 Allah.
Sasa hili ni jambo muhimu watu walitambue. Sasa tukiingia zaidi katika mada yetu, mada yetu tutachambua hatua tunazoziongelea kupitia neno linaloitwa excellence.
Excellence.
Excellence ni neno liko na herufi 10 ambapo kwamba ni E X C E L L E N C E.
10.
Hizo ni herufi 10.
Ndio.
Na kupitia herufi 10 hizo ndo tutamjenga huyu mtu ambao kwamba tunataka alete muamala mzuri katika jamii, athari.
Ndio, alete athari.
Kitu muhimu ambao kwamba tujue ni kuwa innal mujtamaat la tanhadhu bilqawanini wahdaha wala tastaqimu bishiarati wa innama taqumu ala ashkhasin mutamayizina fi akhlaqihim thabitina fi ataihim muhsinina fi taamulihim wa hadha ma nu'abbiru anhu al-yawm bikalimatin jami'atin excellence, at-tamayyuz.
Allah Allah Allah. At-tamayyuz, uwe tofauti.
Uwe tofauti. Sasa jamii hainuki kwa kanuni peke yake, wala hainyoki kwa shiarat peke yake. Lakini jamii itainuka kupitia watu waliokuwa na tabia bora nzuri, ambao kwamba wanadumu kwa hali ambao kwamba ni bora zaidi.
Ndio.
Hawabadilishwi na mawimbi, hawabadilishwi na upepo, hawabadilishwi na hali ya hewa inapobadilika.
Allah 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 Allah.
Wao wanabakia kwa hali yao moja. Ndio mimi mara nyingi nawaambia vijana wenzangu, nawaambia wenzangu, tuishi katika dunia hii kama almasi, wala tusiishi kama chuma.
Naam.
Kwa sababu almasi ukiweka popote haibadilishi uhalisia wake.
Haibadiliki.
Lakini chuma kikiwekwa ndani ya maji basi kitapata kutu.
Napata kutu.
Na chuma kupatwa na kutu ni ishara tosha kuonesha Anayekuharibia ni lazima atokamane na wewe ndo uharibikiwe wewe.
Allahu akbar. Naam, naam.
Na wanasema kwamba kitu pekee kinasaidia mshale uweze kumuua ndege ni yale manyoya yaliyotokamana na ndege.
Allahu akbar.
Allah almusta'an alayhi.
Naam, naam.
Yale manyoya yake ndio yanafungwa kwa mshale ili ule mshale ukirushwa uelekee malengo.
Kumuua ndege. Subhanallah, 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 subhanallah.
Allah almusta'an alayhi.
Naam.
Sasa ni lazima ipatikane kitu inaitwa excellence. Hii excellence ni maneno yenye herufi 10. Sasa tutajaribu kuchambua na kuchukua herufi moja baada ya nyingine inamaanisha nini, ili yule ambao kwamba tutataka itoke kwake muamala mzuri kwa viumbe wenzake ajipambe na hivyo vitu ambavyo kwamba vinapatikana kwa neno excellence.
Ndio. Vizuri sana. Vizuri sana. Bismillah.
Tukianza na herufi ya E, kakangu Sheikh Rashid, inamaanisha be exceptional.
Naam.
Be exceptional, yani kun mutamayizan, kuwa tofauti.
Kuwa tofauti.
Kitu kinachomfanya aliyefaulu athaminiwe kwa jamii ni kwa sababu yuko tofauti na jamii. Lakini ukiwa kawaida na jamii hautapata thamani kwa jamii.
Hakuna kitu ambacho utaashiriwa sema hichi kina tumayizu hadha an ghairi. Naam.
Ni lazima ikiwa kuna watu milioni 1 mahali wameketi na wewe ukaingia, je, jiulize swali, ukiingia watahisi kuna mtu ameingia ama wataona hakuna chochote kimeingia?
Umeingia umetoka, hawana habari.
Hawana habari. Sasa lazima uwe na tamayuz, uwe na utofauti.
Sahihi.
Angalia, uwe na kishindo.
Wanasema waswahili uwe na kishindo.
Angalia, subhanallah, zile kuni zinachomwa ndio inapatikana makaa na almasi inachomwa. Lakini mbona makaa yanadharauliwa, almasi yatukuzwa? Kwa sababu almasi pamoja na kuchomwa kwake imebakia kwa uhalisia wake na imezidi kung'ara zaidi. Lakini zile kuni kuchoma kwake zimekosa kuvumilia na kuwa na utofauti, zikawa makaa na majivu, ndo maana zikadharaulika.
Na majivu. Allah, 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 Allah.
Sasa lazima wewe ukiwa katika dunia hii lazima una tamayuz. Kitu kilichompelekea Balqis alaiha rahmatullah alaiha salatu wassalam kumwamini Nabii Allah Suleiman, miongoni mwa vitu ni tamayuz.
Naam, naam.
Qila laha dkhuli sarha falamma ra'atuhu hasibathu lujja wa kashafat an saqaiha
Naam. Batulujja ansaqiha. Naam.
qalat innahu sarhun mumarradun min qawarir.
Naam.
Akasema qalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin.
Maa Sulaimana. Naam. Naam, naam.
Alipoingia pale alihisi kwamba yale ni maji ya bahari.
Ndio.
Kashafat an saqiha, akainusha ikaonekana miundi yake ya miguu. Na hapa ni toe funzo kwa dada zetu wa Kiislamu.
Naam.
Huyu ni mwanamke ambao kwamba alikuwa anaabudu jua, hamwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini bado ule uhalisia wake kwamba yeye ni mwanamke yuafaa ajistiri na yuabudu jua ilikuwa iko nao.
Ndio.
Huyu alipoona yale ni maji ndo aliinusha nguo ikadhihiri muundi wake ya miguu.
Subhanallah, subhanallah.
Leo ni wanawake wangapi wa Kiislamu si wanainusha nguo, ni nguo wanazozivaa asili yake zinadhihirisha miundi yao ya miguu.
Wanasema wamevaa bila nguo.
Wamevaa bila nguo.
Bila nguo.
La hawla wala quwwata illa billah. Sasa huyu kadhania yale ni maji, akainusha nguo ili yuingia kwa maji, lakini kumbe subhanallah ni kioo kilichotengezwa chini maji yapita.
Ndio. Allah, pamoja na kukumbuka hapa yeye ni mfalme pia, ina maana ametoka katika makasri huko, lakini akaona huku na utofauti fulani.
Kabisa. Ameona utofauti, hiyo ikampelekea akaweza kukubali haraka sana Uislamu na akajua ufalme wa huyu ni tofauti na wake. Mfano sisi hata kule Kenya tuko na museum, sehemu ya maonesho vitu vya kale, mathafu hizi.
Ndio. Maonesho.
Unaenda unaangalia, lakini subhanallah, mimi nilipoambiwa napelekwa kuonyeshwa vitu vya kale hapa Omani, taswira yangu ilibakia kule kule Kenya.
Naam.
Ingawaje nilipoingia kuona vitu vya kale pale sehemu vile imetengezwa kule Nizwa, La haula wala quwwata illa billah.
Naam.
Nikaona kuna utofauti mkubwa mno.
Kubwa. Ukamkumbuka Balqis.
Nikamkumbuka Balqis, subhanahu wa Maanake unaingia unaona kuna tamayuz.
Rahmatullah alayha. Naam.
Sasa na katika hii ulimwengu, ili upate kujikuza lazima uwe na utofauti. Usiwe kama vile watu walivyo. Kuwa tofauti. Tofauti si lazima ufanye wasichofanya, lakini unaweza fanya zaidi ya vile wanavyofanya.
Naam, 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 naam.
Ndo kuna ule msemo man lam yuhib suud aljibali, yoyote ambao kwamba hapendi kupanda mlima basi asilalamike akiishi karibu na mashimo au ndani yake.
Au ndani yake.
Na siku zote mkiwa karibu na mashimo ni rahisi kuangushana ndani yake, sababu mko karibu na mashimo.
Ndio.
Lakini ukiwa mbali, na kuwa mbali ni uweze kupanda juu, na kupanda juu si rahisi, ni lazima ukubali kupata tabu.
Ndio.
Sasa ndo maana hapa nafurahi kueleza maneno ya Imam Shafi ya hekima na busara, mashairi yake asema biqadri alkaddi tuktasabu almaali waman talaba alula sahira allayali waman rama alula min ghairi kaddin adaa alumra fi talabi almuhali tarumu alizza thumma tanamu layla yaghusu albahra man talaba allaali.
Layali. Sahih, sahih.
Yani ni lazima wewe maadamu wataka kuwa tofauti na wengine uwe na bidii ya kufanya wasiofanya wengine, kujitolea muhanga.
Kujitolea muhanga,
La budda an tughamir, ni lazima ufanye mughamara, ujihatarishe, ufanye bidii.
tughamir. Ndiyo. Mmoja katika watu wasema in lam tukhatir falan yataghayyara shay. In lam tukhatir, basi hakuna kitachobadilika.
Naam, kinachobadilika hamna kabisa.
Ndiyo.
Waman la yuani la yudrik almaani, man la yuani la yudrik almaani.
Naam, naam.
Kwa hiyo kitu muhimu kwanza ni kun mutamayizan, be exceptional.
Ndiyo.
Alislam la yuridu minna an nakuna adiyin bal an nakuna mukhtalifina fil khairi. Uislamu haitaki tuwe kawaida, tuwe tuna utofauti katika khairi, tuwe tuna utofauti. Yani usiishi kwamba mtu akinifanyia hivi mimi nitamfanyia hivyo hivyo. Ishi tofauti, yani yeye akinifanyia hivi mimi namfanyia vizuri zaidi ya hivyo.
Allah, Allah.
Watu wawili wakikosana, mmoja akimkosea mwenzake, huwa mkosa si yule aliyokosea, bali mkosa ni yule aliyokuwa na akili zaidi kumshinda mwingine. Sawa? Mkosa si yule aliyokosea, mkosa ni yule aliyokuwa na akili zaidi kumshinda mwingine, kwa sababu wewe ndo unatakiwa umjulishe yule amekosea, na njia pekee ya kumjulisha amekosea si tu kumwambia amekosea, bali ni kumfanyia kile cha sawa ambao kwamba yeye alikuwa afanye.
Ndiyo. Allahu Akbar. Atakuja kutambua mwenye kwamba do pale
Atakuja kutambua mwenyewe. Ndo Allah akasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim.
wala sayyi'a allati hiya ahsan. Naam. Waliyun hamim. Naam.
Sasa kwa nini yeye akufanyie mabaya umfanyie mazuri? Kwa sababu una akili na unamjulisha kwamba ulichofanya ni kibaya, kwa kuwa wewe hamuigi kwa mabaya yake, unamfanyia kile ambacho kwamba ni kizuri.
Ndio. Naam, naam, naam.
Waman yuzilu munkara biankara kaghasili lhaidhi bibaulin aghbara.
Inna lillah.
Sasa wewe usiondoshe baya kwa baya, bali
Labda mtafsiri kidogo ya maneno na ndugu yetu Mswahili.
yani asema waman yuzilu munkara biankara kaghasili lhaidhi bibaulin aghbara, yani anayeondosha uovu kupitia uovu zaidi ni kama mtu anayeosha nguo iliyokuwa na damu ya hedhi kupitia mkojo.
Inna lillah. Naam, naam.
Hapo hajaisafisha bali amezidi kuichafua.
Naam, na moja katika alama za wanafiki idha khasama fajar. Pindi
Wakigombana wanafanya fujur.
naam, la ilaha illallah. Naam.
Ndio, hiyo ndio mushkila. Sasa Allah tabaraka wa taala ametuambia wakunu minal muhsinin, tuweni katika watu wenye kutenda mazuri.
Ndiyo.
Ibn al-Qayyim rahimahullah taala akaongea akasema, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah wa an tuamila al-khalqa biakmali ma taqdiru alayhi min al-khair.
Allah, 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 Allah.
Yani ni umwabudu Allah kana kwamba unamuona na uamiliane na watu kwa ukamilifu kulingana na vile unavyoweza katika kheri. Wallahi, siku zote mtu anakuwa ni mwenye kutekeleza majukumu yake pindi yule aliyempatia majukumu yuamuona.
Yeah.
Ikiwa wewe yule aliyokukabidhi majukumu yokuona, hautachezea majukumu aliyokupa. Sasa hapa katika ihsana, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
Fa innahu yarak.
Hii ya kwanza kaannaka tara inaleta marghub, lakini fa in lam takun tarahu fa innahu yarak inakufanya wa marhub.
Naam, tarhib
Imma marghub wa imma marhub.
marhub. Naam,
Ukifanya kazi ya mtu wakati unamuona yule mtu, utafanya kwa kujipendekeza kwa yule mtu.
ili aone kwamba unafanya vizuri.
Na ukifanya kazi ya mtu wakati humuoni huyo mtu, lakini yeye yukuona, utafanya kwa kuhofia asije akaona mchezo wako wa kazi.
Naam.
Sasa pale antabudu Allah kaannaka taraa ni marghub, yani inakufanya wewe marghub, ujipendekeze. Lakini fa in lam takun tara fa innahu yaraka, unakuwa ni marhub, uhofie.
Naam, naam.
Na hao ambao kwamba unaamiliana nao ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Hawezi furahi uamiliane na viumbe vyake kwa njia asiyopenda yeye, inamuudhi yeye. Sasa wewe lazima utekeleze wajibu wako vile inavyostahiki.
Naam. Naam, ndio maana wakasema Mwenyezi Mungu anaamiliana na watu kwa vile wanavyoamiliana wao kwa wao. Kwa mfano, man satara musliman
Satarahu Allah yawm alqiyama
arrahimuna, vile unavyoamiliana na watu Mwenyezi Mungu anaamiliana wao vile vile.
yarhamuhum arrahman inna Allah fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi.
Ma kana alabdu fi hakadha. Naam.
Naam, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaykum.
Allahu ilayk. Naam.
Masha Allah. Ndio. والتميز ليس في كثرة الكلام بل في جودة الخلق.
Allah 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 Allah.
Tamayuz si maneno mengi, na tamayuz si kuwa na, leo watu wanaona tamayuz kwa vitu ambavyo kwamba ni hisia. Mtu akiwa na gari la ghali, akiwa na nyumba kubwa, akiwa yani anavaa vizuri, ndo tamayuz.
Anavaa vizuri.
Hizi ni tamayuz ambazo kwamba ni zinamuhusu yeye mwenyewe, hazisaidii jamii.
Naam. Ndio.
Lakini tamayuz tunaongelea katika jaudatul akhlaq, yani mtu awe na tabia nzuri bora zaidi itakaoleta athari na mabadiliko.
Allah Allah.
Hii ndo tamayuz.
Sahih sahih.
Amekuja mmoja katika Mayahudi, ikawa anataka kumkwaza mmoja katika wasomi, nadhani ni Ibrahim ibn al-Adham rahimahullah ta'ala. Akamuuliza Ibrahim, akamwambia mimi nina swali naomba nikuulize. Akamwambia uliza. Akamwambia alihiyatuka khairun am dhailu kalbi,
Inna lillah.
je, ndevu zako ni bora au mkia wa mbwa wangu ndo bora?
Au mkia mbwa.
Sheikh, angalia, mkia unaketi sehemu ya makalio, ndevu inaketi sehemu ya uso.
Inna lillah. Uso.
Sasa wewe, yani ile swali lako linamaanisha umeweka makalio ya mbwa wako na uso wa huu ni sawa sawa.
La ilaha illa Allah.
Ni swali la kitusi, lakini mara nyingi watu wanaouliza maswali kama haya malengo yao ni wewe ukwazike.
Sana.
Unapokwazika huwa wao washafurahika, wamefikia malengo. Lakini pindi unapoona swali lako halijaniathiri chochote, basi huwa malengo yao hawajapata.
Allah Allah.
Akamjibu majibu mazuri, akaambia idha kanat lihiyati sababan lidukhuli aljanna falihiyati khairun wa in kanat lihiyati sababan lidukhuli an-nar fadhailu kalbika khairun.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Ikiwa ndevu zangu hizi ni sababu ya kuingia peponi kwa sababu nimemuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndevu zangu ni bora kuliko mkia wa mbwa wako.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini ikiwa ni sababu za kuingia motoni, mkia wa mbwa wako ni bora kushinda ndevu zangu.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Sasa hii ndio jaudatul akhlaq, yani uwe na tabia bora zaidi yenye kuvutia.
Sahih.
Ndo Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema almuamalatu alfadila wal akhlaqu at-tayyiba wal muamalatu alhasana taftahu qulub al-a'da akthara mimma taftahuhu as-suyuf.
Allah Allah Allah.
Yani muamala mzuri, tabia nzuri, kuishi na watu vizuri inafungua nyoyo za maadui kushinda wewe kupambana na maadui kwa upanga.
Kwa upanga.
Sheikh, vita vizuri si kumuua mtu kwa sababu atakufa anayeua na anauawa, lakini vita vizuri ni kumbadilisha mtu maadili yake. Ndio kaona sisi Waislamu wengi maadili yetu yamebadilishwa, pamoja na kuwa tunaishi tukibeba majina ya Kiislamu, lakini maadili yetu si ya Kiislamu.
Subhanallah, naam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sasa wewe ni vizuri upambane na adui yako kwa kumbadilisha kesho awe kipenzi chako, lakini si vizuri kupambana na adui yako kwa kummaliza. Kubadilika ndo faida kwako na faida kwake.
Ndio.
Ndio, ndio.
Umenifahamu?
Sana.
Na kitu pekee kinambadilisha muungwana ni yale mazuri utakaomfanyia. Lakini mtu ambao kwamba moyo wake umeshakufa, hata umfanyie uzuri gani, basi hautahisi.
Subhanallah, subhanallah.
Law nadaita hayyan la asma'ak lakin la hayata liman tunadi.
Naam, naam.
Na lau ungekuwa unawasha moto ambao kwamba uko na kuni ungewaka, lakini wewe unavuvia sehemu kuna majivu, vipi moto utawaka?
Allah, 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 Allah.
Sasa ni lazima kitu cha kwanza tuwe na atamayuz, walaysa aljamalu biathwabin tuzayinuha inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Na uzuri si kwa nguo nzuri unaovaa, lakini uzuri ni uzuri wa elimu na tabia nzuri. Wal ilmu bila adabin kanarun bila hatabin, Elimu bila tabia nzuri ni kama moto usiokuwa na kuni, Hautaendelea kuwaka, utazima.
La ilaha illa Allah. Kabisa.
Sasa hii ni E peke yake tumeiongelea, E ambayo kwamba be exceptional, exceptional.
Allahu Akbar.
Haya, tukuje katika X. X anasema go the extra mile. Extra mile. Yani idhhab khatwa abad, enda hatua ya mbali zaidi, fanya zaidi, uende hatua ya mbali.
Ndio.
Almuhsin la yaqifu inda alhaddi aladna bal yu'ti akthara mimma yutlabu minhu. Mtu mzuri haketi katika nafasi ya chini, bal anasonga mbele zaidi, anapeana pamoja na kuwa anahitaji, anasamehe pamoja na kuwa anaweza kulipa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa, anasamehe wakati anaweza chukua hatua. Huyu ni mtu ambaye kwamba ni muhsin, yuaenda kiwango cha juu tofauti zaidi.
Allahu akbar. Hapa napenda kutoa mfano daima, Sheikh wangu Muhammad, yani yule mzazi baba ambaye labda amewatuma watoto wake wawili kusafisha gari. Wa kwanza akaenda kaisafisha ile gari, akamrudishia babake switch ya gari kwamba baba tayari, au funguo nimeisafisha baba, kwenda kuiona akaridhika. Siku ya pili akamtuma yule wa pili, au siku nyingine yule mtoto akaenda akaisafisha, akaing'arisha, akaifukiza tena, mpaka matairi yale yakasafishwa,
Akatia mafuta ya matairi ili yang'are.
bila kuombwa.
Ndio.
Sasa huyu yule amefanya amri aliyoamrishwa, na yule pia kaonyesha nini? Ihsani fawqa ma tuliba minhu.
Ndio, kafanya zaidi ya vile ilivyokuwa inatakikana.
Naam, naam. Ameenda maili ziada.
Ndio, maili ziada.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima ufanye kitu ziada, ziada kuwashinda wengine ili ipatikane hii kitu ambapo kwamba inaitwa extra mile. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nnas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ndiye anufaisha watu.
Anfa'uhum linnasi. Ndio.
Na siku zote utajulikana faida yako ikiwa mara nyingi unakuwa unatatua matatizo ya watu.
Allah, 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 Allah.
Matatizo yao ukitatua, basi faida yako itaonekana moja kwa moja. Na Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema almuhsin yu'ti walau kana muhtajan wa ya'fu walau kana qadira.
Oh.
Muhsin anapeana hata kama ana haja na kile anachopeana, na anasamehe hata kama ako na uwezo. Wallahi watu wengi wanapeana, lakini kupeana wakati uko na haja na kile unachopeana ina athari kubwa sana.
Ni wachache. Na.
Kuna kijana mmoja alikuwa ni muuza magazeti airport. Basi jamaa mmoja anasafiri akaamua anunue gazeti. Sasa nkwenda kwa gazeti akauliza pesa ngapi, akatajua hela ndogo tu.
Ndio.
Akiangalia hiyo hela hana. Na yule mtu hana sarf, hana change. Akipewa hela kubwa na ni mtu wa safari.
Ndio.
Akampatia yule kijana akamwambia, chukua hilo gazeti lako kwa sababu nalihitajia, lakini bado pesa wewe una change na huwezi tafuta change na mimi nina haraka.
Ndio.
Yule kijana akamwambia, samahani, mimi nimekupa zawadi, chukua.
Allah.
Ni zawadi, sina haja na hiyo pesa. Yule akashangaa akamwambia, ni hivi unawafanyia watu wote ama ni mimi tu? Akasema mimi ni hivyo ndo nawafanyia watu wote.
Mashallah.
Mtu ikiwa hakuna change na anawania na amependa bidhaa yangu, mimi nampatia.
Mashallah.
Basi yule jamaa akaenda zake, lakini lile jambo ikawa limekita mizizi kwa akili yake kwamba albiru la yabla, jema haliozi wala lisahauliki.
Naam. Naam.
Baada ya muda fulani Allah amemwezesha, amekuwa ni mtu bora katika ulimwengu. Akasema Yule aliyopewa gazeti.
Yule muuza magazeti. Aliyepewa gazeti.
Akaamrisha watu wake, naomba muende airport fulani, kuna kijana nitafutieni. Wakaenda kumtafuta, kwamba alikuwa lakini kaacha hapa haji tena.
Ndio.
Akatafutwa, akatafutwa, ili mradi mwisho akapatikana. Yule jamaa akamuita ofisini, akafika kutana naye, akamwambia bwana, nimekuja kulipa kile ulichonifanyia mwaka fulani, ukanipa gazeti hivi na hivi, ilikuwa kila wakati nafikiria.
Subhanallah.
Yule kijana akamjibu maneno mafupi, akamwambia unaweza fanya nilichofanya, lakini hauwezi lipa nilichokifanya.
Allah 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 Allah.
Unaweza fanya nilichofanya, lakini huwezi nilipa nilichokifanya. Akashangaa, mimi bali nafanya bora zaidi, sikulipi hela ya gazeti na kuinusha kimaisha.
Ndio.
Yule kijana akamwambia, mimi nilikupa wakati ninahitajia ninachokupa, lakini wewe unanipa wakati hauhitaji unachonipa.
Allah Allah.
Kwa hiyo wewe unaweza fanya nilichofanya, lakini huwezi lipa nilichokifanya.
Wayuthiruna ala anfusihim
walau kana bihim khasasa. Ili uweze kufanya nilichofanya lazima uwe kwa hali yangu na wewe uko kwa hali yangu.
Subhanallah.
Umenifahamu?
Sana, sana.
Sasa ndo hivyo, ni lazima wewe uwe na extra mail, uwe na hatua ya mbele zaidi, ndo uweze kutoa athari.
Ndio.
Idhhab khatwa idafia, samih badala an tantaqim, said duna intidhar muqabil, ibtasim hatta fi taab. Wewe samehe badala ya kulipiza, saidia bila kungojea malipo, na tabasamu hata kama uko katika tabu.
Allahu akbar.
Anasema Imam Shafi rahimahullah taala, jauharu lmari fi thalathin, thamani ya mtu iko kwa vitu vitatu. Thamani ya mtu iko katika vitu vitatu. An tardha hatta yadhunna nnas annaka lam taghdab, ni kuridhika mpaka watu waone kama hujakasirika.
Fulan la yuhsinu alghadab.
Ni uridhike wala mtu adhani kama hujakasirika. Sawa? Na udhihirishe kukinaika kwako mpaka mtu aone kwamba wewe uko katika neema. Na ufiche matatizo yako mpaka mtu aone kwamba wewe ni tajiri. Ukiona hivi vitu vitatu, bila shaka utakuwa na thamani katika jamii Ikiwa uwezi dhibiti hasira zako, bimaana mtu yoyote akitaka ufurahike utafurahi, akitaka ukasirike utakasirika.
sana.
Usimfanye mwingine awe ni remote wa hisia zako.
Allah, Allah, Allah.
Usimfanye mwingine awe ni remote wa hisia zako. Akitaka kubofya kama vile mukayaf,
Akitaka unune, akitaka uvimbe, akitaka ucheke,
akitaka iwashe iwashe, akitaka uzime wazima.
La ilaha illallah.
Wewe jikontroli mwenyewe, mwingine asiwe ndo remote ya maisha yako.
Allah, Allah, Allah.
Na pia uridhike na hali yako mpaka mtu aone uko katika neema. Na pia ufiche shida zako mpaka mtu adhaniwe ni tajiri. Sheikh, mtu yoyote ambao kwamba unastahiki kumweleza shida zako ni yule asiyepatwa na shida. Ambao kwamba anastahiki umweleze shida zako Yule asiyepatwa na shida.
Yule asiyepatwa na shida.
Ni nani katika viumbe apatwe na shida? Hakuna, ni Allah peke yake.
Jalla jalal.
Na ombe kwamba unafaa umweleze shida zako ni yule anayeweza tatua shida zozote.
Naam, naam.
Umempata?
Naam.
Lakini wengine kunao shida wanaweza tatua na kunao shida hawezi tatua, na kunao shida utatuzi wake ni wa kuzamisha zaidi kwa shida.
Allahu akbar.
Wao wanadhania wanakutatulia, kumbe wanazidi kukomeza zaidi.
Kumbe wanakuharibia zaidi. La ilaha illa Allah.
Lakini ukirudi kwa yule ambao kwamba hapatwi na shida, yule ambao kwamba halali, yule ambao kwamba hakuna wakati wowote utamweleza atakosa kukusikiliza na atakosa kukuelewa.
Min asma'ihi alhakim almuhaimin, anaendesha mambo kwa hikma.
Alhakim almuhaimin,
Subhanallah ta'ala. Naam, naam, naam.
Na kabla hujamweleza huwa tayari yeye ashaelewa shida zako zote. Rabbukum a'lam bima fi nufusikum, Allah ni mjuzi zaidi wa yale ambayo kwamba yako katika nafsi zenu. Ndo mshairi akasema kwamba idha aradat li fi zamani hajatun waqad ashkalat alayya almaqasidu waqaftu bibabi llahi waqfata dhari'in wa qultu ya maulaya innani laka qasidu walasta tarani waqifan inda babi man yaqulu fatahu sayyidi alyawma raqidu.
Subhanallah, subhanallah. Naam.
Yani mimi namweleza tu Allah shida zangu, matatizo yangu, na sitasimama kwa mlango ambao kwamba nikibisha nitaambua bosi kalala.
Naam.
Mimi namweleza yule ambao kwamba halali daima dawamu, ambao kwamba ni Allah tabaraka wa taala.
Moja kwa moja. Jalla jalalu.
Kwa hiyo kitu cha pili, go the extra mile. Kitu cha tatu, consistency, consistency, yani alistimrariya.
Ndiyo.
Fanya kila siku lile jambo ambalo kwamba unaona liko na manfaa zaidi kwako, nifanye kila siku. Bora ufanye kidogo kila siku kuliko ufanye kingi kwa mara moja.
Qalilun daim khairun min kathir munqati.
Afdal منقطع. نعم، قليل دائما خير من كثير منقطع. الإحسان ليس موقفا عابرا بل سلوك دائم. Ihsan si msimamo ambao kwamba unapita tu, bali ni tabia ambayo kwamba inafaa idumu kila wakati, endelevu.
Endelevu.
Ahabu al-amali ila Allah adwamuha wa in qalla, amali nzuri kwa Allah anaipenda zaidi ni yenye kudumu hata kama ni kidogo.
Wa in qalla. Ndio.
Nasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dawamu taa ma al-ikhlas khairun min kathirin yanqati, kudumu utiifu na ipatikane ndani yake ikhlas ni bora kuliko mambo mengi ambayo kwamba yatakatika. Kun muhsinan kulla yawm la indama takunu murtahan faqat, kuwa mzuri kila siku, sio wakati wewe una raha ndo unakuwa mzuri.
Naam, naam, naam.
La, kuwa mzuri kila siku, sio wakati una raha. Kuwa mzuri kila wakati. Jamaa mmoja ameona nyoka kaanguka ndani ya moto, akasema wacha nimsaidie huyu nyoka. Ni nyoka lakini yochomeka, ni kiumbe cha Allah.
Ndio.
Akachukua bakora yake akaenda kumtoa yule nyoka.
Mtoto.
Sasa yule nyoka kufanya fanya hivi, kwa sababu ni nyoka haelewi, akaamua amdone yule yomtoa, akamdone yule amtoa. Sasa ule mkono uliodonwa akauweka nyuma, akashika bakora na mkono wa pili bado iko yomtoa.
Subhanallah.
Yule kuna mtu kamuona yafanya hivyo, kashangaa sana. Na hapa ni lazima watu wapate funzo kwamba watu wengine ni kama thuban, ni kama nyoka, bimaana hata uwafanyie vipi, bali wao kila wema unaowafanyia fikra yao watapata vipi nafasi ya kukudona.
Wema. La ilaha illa Allah.
Ni watu baadhi yao wako hivyo, yani wao ni sawasawa na bahari, hata inyeshe mvua wiki ngapi bado itabakia na chumvi vile vile, haibadilishi ladha, itakuwa vile vile.
Subhanallah. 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 Naam, naam, naam.
Sasa bana, yule mtu kamlaumu, wewe wamtoa yeye wakudona, mkandamize aungulie ndani, afilie mbali.
Afilie mbali. Naam.
Akasema bana, mimi niko na tabia yangu, na miongoni mwa misingi ya tabia yangu siigi tabia ya yule ambao kwamba yonifanyia na mimi namuiga.
Naam. Allah, Allah, Allah.
Huu ni nyoka, yeye ndo afaa niige mimi ama mimi ndo nafaa nimwige yeye kwa tabia yake?
Naam.
Mimi namfanyia mazuri, yeye kanidona. Mimi nikimkandamiza sote itakuwa ni nyoka, tabia zetu.
Kabisa. Naam, naam.
Sasa mimi nabakia kwa tabia yangu ile ile, wala sibadiliki.
Naam.
Na hapa nikitoa mfano mzuri zaidi au kisa kizuri zaidi ambao kwamba kitawapatia funzo watazamaji.
Naam. Tafadhali Sheikh.
Mwalimu mmoja kaingia darasani, wale wanafunzi wameketi, akachukua hela, mfano kama huko rial 50.
Ndio.
Akauliza wanafunzi, ni nani anataka hii hela? Wale wanafunzi wote wakasema mimi, mimi mwalimu, mimi mwalimu.
Naam.
Sasa yule mwalimu kaikunja kunja ile hela, hakuikunja vizuri, ameikoroga koroga vibaya, itishe, alafu bila kuchanika.
Bila kuchanika.
Akauliza wanafunzi, nani wataka? Wanafunzi wote wanaipigania.
Unajua utainyosha itafaa.
Kaitupa chini hela, nani wataka? Wote wanaipigania. Akaikanyaga na viatu vyake ile pesa, nani wataka?
Ndio.
Wote wanaipigania. Akaambia, sasa wanafunzi wangu, ishini katika dunia hii kama hii pesa, pamoja na dharubu zote, pamoja na muamala mbaya uliopata, lakini thamani yake iko pale pale, haijabadilisha thamani.
Allah. Pale pale. Allah, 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 Allah.
Sasa na wewe mtu atakiamiliana nawe vipi? Usibadilishe thamani ya tabia yako kwa sababu amenifanyia mabaya, mimi namfanyia mabaya, kwa sababu amenifanyia hivi, mimi nitamfanyia hivi. Thamani yako ibakie vile vile. Wa idha jazaina al-isaatu bil-isaa famata tantahi al-isaa, tukilipana mabaya kwa mabaya, lini mabaya yatamalizika?
La ilaha illallah. Si rahisi, si rahisi.
Yatakuwa yanaongezeka wala hayamaliziki.
Sio, si kabisa kabisa kabisa. Sheikh wangu Muhammad, tutakwenda katika kipindi cha pili inavyoonyesha kwa sababu ya wakati. Tumefikia Mkumbushe tu mtazamaji kwamba tumezungumzia nini na nini, alafu tumefikia wapi ili tuendelee katika
Tumefikia Katika zile spelling 10 ambao kwamba ni excellence, tumesema kwanza ni E ambao kwamba ni be exceptional, na ya pili ni X ambao kwamba go the extra mile, na ya tatu ni C ambao kwamba ni consistency, yani istimraria, kufanya kitu kwa kudumu. Na tukahitimisha na maneno ya Imamu Nawawi aliposema dawamu taama al-ikhlas khairun min kathirin yanqati.
Naam.
Masha
Jazakallah khair Sheikh wetu MOHAMMED BAHERO kutoka Kenya, na kipindi kizuri. Lakini pia biidhnillah taala mpendwa zamani atapenda kufuatilia kipindi chako cha pili cha kupitia cha Istiqama TV hapa nchini Omani. Karibu tena Sheikh.
Barakallahu fik.
Tukusubiri kwa hamu katika kipindi cha pili inshallah taala.
Inshallah.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fik. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nijuze, kivuli cha amani.